Oktoba 11 ya mwaka 2021 imetendeka mauaji katika ofisi ya serikali ya mtaa Msumi hapa Mbezi. Mauaji ambayo yametendeka ndani ya ofisi ya serikali na aliyepoteza maisha ni afisa mtendaji. Nadaiwa watu wasiojulikana waliingia ndani ya ofisi kwa nia ya kutaka kuhudumiwa, lakini baadaye ikasikika sauti na watu walipoingia ndani ya ofisi, watu hao wakatokomea pasipojulikana. Ayo TV na millardayo.com tukafika eneo hili pengine kuelezewa zaidi kutoka kwa wahusika. Tumeweza kuzungumza na Neema Samuel ambaye yeye ni mjumbe wa serikali ya mtaa katika eneo hili la Msumi.
Tuliketi hapa tukaamua shauri hilo ambalo ndio lilitutoa kwenda site. Tuliketi hapa wote tukalizungumza tukamaliza. Baada ya hapo, wakati tunatoka kuelekea site, ndipo mtendaji alipoinuka akarudi ofisini kwake. Mtendaji alikuwa anapenda kukaa hapa, ndio kulikuwa kuna kiti na alikuwa ni muda wa bado alikuwa hajapata kifungua kinywa. Kwa hiki ndicho chakula ambacho alikuwa anataka akitumie kama kifungua kinywa chake ambacho hakufanikiwa hata kukimaliza.
Ndio, na tunashuhudia kuna damdamu hapa, pengine hamkutaka bado kuzitoa ama?
Damu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hata hivyo wauguzi wetu hapa wa zahanati ya Msumi walijitahidi sana kusafisha, na zilibaki hizo unazoziona kwa sababu hapo zimeshika kwenye document. Kwa hiyo ukisafisha hiyo document tuliogopa pia kupoteza baadhi ya maandishi.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Lakini pembeni kuna dirisha ambalo si la vioo, kwa maana ni rahisi kwa sauti kupita kwa kile ambacho kitatendeka ndani. Waliokaa jirani hapo hawakuweza kuhisi chochote ambacho kinaendelea, labda ule mvutano, msuguano.
Aliyekuwa anafanya tukio alitumia panga. Kwa hiyo aliyekuwa nje alisikia mshindo. Wakati anataharuki kuangalia kwamba ni mshindo gani, alikuta wale vijana wanatoka na wanafunga mlango na kuondoka. Wakati anafungua ule mlango ndipo alipomkuta afisa mtendaji ameanguka hapo mezani, amelalia meza na damu zinamwagika. Ndipo akakimbia nje kuanza kupiga kelele kuomba msaada.
Katika hatua nyingine, Ayo TV na millardayo.com tukamtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya mtendaji wa mtaa wa Mbezi Msumi, tukio ambalo limetokea tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 5:54. Tukio hili limetokea wakati mtendaji huyu aliyejulikana kwa jina la Kevin Costa Muo akiwa anatekeleza majukumu yake ya kuwasikiliza wananchi ambao walikuwa na mgogoro wa ardhi au shamba ambalo linadaiwa lilikuwa limeuzwa na baadhi ya watu wakawa wanalalamika. Wakati akiwa anatekeleza jukumu lake hilo kwenye ofisi yake ambayo ni ya mtaa, waliingia watu wanne ambao ni sehemu ya mgogoro huo, na mmoja wao alitoa panga na kumjeruhi mtendaji huyo ambaye baadaye alivuja damu na kukimbizwa hospitalini, lakini alipoteza maisha.
Ilipigwa simu shina namba 8 Msumi Darajani kwamba kuna uharibifu wa mazingira ambayo gari inabeba mchanga. Mtendaji na wajumbe wawili wa serikali walitoka kwenda kwenye eneo ambako uharibifu ule unatokea, na baini kweli walikuta gari. Mtendaji alitoka akachukua simu yake akapiga picha gari ile mbele na nyuma na kuamrisha ile gari ije ofisini. Alipoingia ofisini akaambia mwenyekiti, gari hii hapa na mchanga na kila kitu. Nikamwambia sawa. Basi dereva wa gari alitoka hapa akavuka ng'ambo ya barabara akaenda akakaa kwenye duka na kunywa soda. Akabidi awapigie simu wale walalamikaji kwamba jamani, wenzenu wameshafika hapa ili mkusanyike kwenye shauri hili ili tulizungumzia. Wakasema sawa, tuko njiani tunakuja. Mimi na mjumbe ikabidi tutoke hapa twende kwenye eneo ambalo nondo zile walikuwa wamekata. Baada ya kufika kule, sijakaa hata dakika 5, napigiwa simu, ofisini kwako kuna watu wamejaa, kuna tatizo gani? Nikamwambia mimi nimetoka sasa hivi sielewi kinachoendelea. Natoka hapa naingia ofisini, namkuta kweli mtendaji amemkata panga. Hapa nyuma ya jengo langu hili kuna zahanati, wahudumu wote walikuwepo ofisini hapo wakiwa wanatoa huduma. Na baadaye nilibidi kupiga simu kwenye Vyombo vya usalama. Bahati nzuri ninapokuja hapa kuambia manesi kwamba bwana tumwandae tumkimbize, wananiambia kwamba mtendaji ameshafariki.
Ulielezwa kwamba watu waliotekeleza tukio hilo walikuwa wa namna gani?
Baada ya kupata hapa kupata maelezo kwa ulinzi shirikishi kwamba wakati wale ulinzi shirikishi tulivyokuwa tumewaacha hapa, mtendaji alitoka akasema kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kwenda wale watu wa ulinzi ni shirikishi wana malipo yao. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yao ya kwenda kuchukua malipo ya fedha kwenda wakatoe benki. Kwa hiyo kwa wanaandaliwa ripoti, kwa hiyo walikuwepo. Kwa hiyo bahati nzuri baada ya kuona mtendaji kwamba wale watu wanakuja hapa wanahitaji kesi yao kusikilizwa wanachelewa, ndipo alipoazimu kwamba yule ulinzi shirikishi waenda akawapa hela, akamwambia kunyweni chai mnavyonisubiri na wasumbua kwa sababu mlijidamka. Kwa hiyo walinzi shirikishi pale alivyowaambia waende wakachukue pesa kwenda pale, na ndani hapo palikuwa pana mhudumu ambaye alikuwa anamwandikia. Kwa hiyo hapo ndipo wale mabwana walivyoona ulinzi shirikishi ule wametoka wamekwenda kule, ndipo alipoingia na kwenda kumvamia na kumkata na panga.
Sawa. Na pengine kulikuwa na tetesi za migogoro labda pengine na kundi la watu ama mvutano ama tuhuma zozote ambazo zilikuwa zikimkabili kiasi kwamba inaweza kuhusishwa na tukio hilo?
Swala la migogoro kwenye mtaa wangu wa Msumi ndio ni changamoto kubwa ambayo ipo. Madalali wengi ni kwenda kuuza maeneo mara mbili, wanapewa maeneo na tajiri wanauza afu hela wapeleki.
Sawa. Na marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli mtendaji, katika watendaji waliokuwa wamepita, japo mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati zinginezo, mtendaji kwa kweli alikuwa ni msaada kwetu, na hasa alikuwa anadhibiti sana swala la rushwa, umeelewa, na mambo ya uharibifu wa mali, mazingira, umeelewa? Na ni kweli tulikuwa tunapambana naye sana. Na hata hapa kuvamiwa sio kwamba ndio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili sasa kuvamiwa katika ofisi. Mara ya kwanza nilivamiwa mimi pamoja na wajumbe wawili.
Na wewe ulivyovamia ilikuwa ni mambo hayo ya watu wameiba simu?
Yalikuwa ni masuala ya michanga, kudhibiti watu wanaofanya uhalifu wa mazingira. Kwa hiyo tulikuja kuvamiwa hapa ofisini.
Mazungumzo yako ya mwisho na afisa mtendaji yalikuwa yakihusu nini, na pengine alikwambia kauli gani ya mwisho?
Kauli ya mwisho na mtendaji ilikuwa ni majukumu tu ambayo unajua ukishafika weekend tunakuwa tuna mapumziko. Sasa kama mimi mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kuna zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza usiku kukabiliana na matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ambayo hii ya uhalifu wa ukataji wa hizo nondo ambazo yule mtu ndio aliripoti Jumatatu asubuhi.
Sawa, lakini mwingine mtu anaweza kujiuliza, wakati tukio linatokea kulikuwa na baadhi ya watu katika ofisi hii, hakukusikika hata kelele, pengine hata miguno, kiasi kwamba watu wakawa na hofu kwamba kuna jambo linaendelea ndani?
Walikuwepo hao waliokuwa wanawahudumia, walitolewa na afisa mtendaji kwamba bwana, hebu ngoja niwasikize, wanasikia wana haraka wanataka kuondoka. Kwa hiyo walitoka, walikuwepo hapa pa nje, na hao ndio wamekuja kutupa sisi ushirikiano kugundua kwamba wale waliokuwa wanasubiri kesi ndio wapo, ambao ni wananchi ambao tayari walikuwa wanapewa huduma.
Okay.
Kwa hiyo wao ndio walisaidia kupiga kelele nje na kusema kwamba mtendaji anauawa, mtendaji anauawa, ndio wananchi kuja kuhamasika kulingana na jiografia hapo. Unaona mapoli, mashamba hayo, nyumba ziko mbali. Kutoka hapa mpaka kwenda Makabe ni mbali. Ukiangalia na changamoto ya barabara, tatizo lote tunalokuja kumwita mtu aweze kufika mahali hapa, ina maana kwamba hafiki kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, kwa sababu wananchi wapo na hamu yao kubwa sana kupata kituo kidogo cha polisi.